Wanaimba, wengine wanavaa makoti mpaka wanabaki uchi vifua. Lengo wafikishe ujumbe wa Mungu. Kila mtu anakuona kama kichache, akuelewi kama umetumwa na Mungu, na wengine wanakutukana na kutemea mate kwa sababu hata unavyoviongea wavielewi. Biblia inasema ndipo Yeremia akasema nimekuwa kitu cha kuchekesha. Siku hizi ukiwa mlokole ukaonekana kwenye familia, wanakuambia wewe ndo una akili, kwa sababu wote wana hela, wewe una hela. Na Mungu alivyowaajabu walokole miaka ya kwanza 3, 4 mpaka 10, unapitaga deshi bila hela, ili ndugu wakuone kwamba una kitu. Na kueleza hivi, kuna mazingira unayapita mchungaji ama mlokole uliamua kumfuata Yesu. Unaweza kujiuliza, huyu Mungu amechanganyikiwa. Mbona nimemwekea tumaini na kila kitu nimempa yeye, uzinzi wote nimeacha. Lakini kadri ulivyoacha uzinzi, mambo yanazidi kuwa magumu. Huyo ndo Mungu wa mbinguni sasa. Hanaga urafiki na mtu, bali huyachachusha mambo kulingana na mapenzi yake. Na kilichonileta hapa leo ni kukusaidia ujue, aulizwi, ana nguvu kuliko wewe. Anaweza fanya chochote anachotaka saa yoyote, dakika yoyote, na wala usimuulize kwa sababu ametaka kuwa wa vile. Wako watu waliniuliza akasema, nilipoamua kuokoka nilijua mambo yatakwenda sawa. Kwa Mungu ukiokoka ni kama umetibua tatizo. Ni mpaka malize testing yake yote. Akishamaliza kufanya testing yake Mungu wa mbinguni, ndipo anaanza kukubariki leo 500,000, kesho milioni, kesho milioni 10. Na huwa aulizwe azilete saa ngapi, anazileta anapotaka. Na huwa niliwahi kueleza katika makanisa usiende kusali makanisa yenye kweli, yaani makanisa yaliyotengwa na Mungu mwenyewe. Usiende huko kama una tamaa ya hela. Kama una tamaa ya kutodhalilika usiende huko, kwa sababu hakuna majibu ya haraka kule. Kuna kuchujwa na kusagwa taratibu. Utanishwa na mchungaji wa kweli, unaweza kadhani hana kweli. Anayokuambia yote ni magumu, hakuna mapya. Maelezo ya Ezekiel anasema nimeonekana, sura ya 20 mstari ule wa 7 namba B, nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki. Ukikutana na watu waliookoka wakaenda mbele za Mungu sana, ukamuuliza mwanafamilia kwamba hivi tendo la ndoa huwa anapata, hawapatagi. Ukiokoka hata tendo linakufa. Hata ile furaha ya kutoka kwenda Mbezi Beach uendi tena. Ile furaha ya kwamba nitatembea nitakwenda Mlimani City. Wako watu kabla mjaokoka mlikuwa mnashinda Mlimani City mnakula baga. Leo hata hela